Pimwa ma x-ray, hicho kitu hakionekani. Na mkitoka hospitalini kinaweza kakaa siku 3 asikisikie. Lakini anaweza akakaa hivi anakwambia sasa alikuwa anaongea kwa kilugha huyo mtoto. Yaani kijijini watoto wadogo wanaongea kilugha kimeingia ndani mpaka wewe una kimenyoka.
Kimenyoka.
Sasa most of times alikuwa anaongea kwa kilugha na mimi nilikuwepo na nishaanza kuelewa kwamba anamaanisha nini. Kwa sababu yaani kwa kilugha siwezi sema.
Na alikuwa anasemaje? Mm.
Lakini alikuwa anasema, yani anakuambia kama hicho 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 nisaidie kushika, nisaidie kushika. Yaani kama anakupa tahadhari kwamba kuna kitu kinapita huko ndani ya mguu. Sasa by the time mimi nikiwa nyumbani watoto walikuwa wanakuja kuja sana pale. Kwa ukikuwa na TV kwenu kwa kijijini watu wanakujaga hasa watoto kwa ajili ya kuangalia TV.
Mm.
Kwa hiyo na mwenyewe alikuwaga mmoja wapo. Akishaanza kuvurugika na huo mguu afu kama kinamsukuma kinamrusha mtoto anajitupa tupa, ameshika tu mguu, ameshika tu mguu. Basi mimi nikajaga ndo nikaondokaga. Sasa sikujuaga ile hivyo kwa ndo mpaka babu mwenyewe anapokuja kuniambia kukaendaje. Mtoto akaumwa mguu, akaumwa mguu, akaumwa mguu, akaumwa mguu. By that time mama yake Basilisa akilala anapata ndoto ambazo hazielewi. Anapata, yani akawa anamwambia Basilisa, mimi naota sana tumeenda shambani huko ukanda wa chini kulima. Lakini tulivyoenda shambani tunalima, huyu amepita kwenye mstari wake wa mahindi, mimi nimepita huku. Baadaye tunapokuja kumtafuta huyu mtoto akawa anaitwa Shukuru.
Mm.
Tunapomtafuta Shukuru hatumuoni.
Mm.
Anamwambia hiyo ndoto inakuja kila siku. Yaani ndoto moja nimeshaiota kama mara 4. Yaani tunafanya fanya kitu hapa nje lakini tukija tukimtafuta hatumuoni. Mara tunapukuchua mahindi lakini mara imefika eti usiku mtoto hajarudi nyumbani, tunaenda kwa majirani kumtafuta mtoto hatumuoni. Lakini most of ndoto anazoota ni ndoto za kwamba mtoto anafanyaje?
Unapotea.
Anapotea. Anamhadisia sasa mtoto wake wa kike ambaye ndio huyo Basilisa. Basi kwa imani na huo mguu ukawa ushatulia. Hauna tena zile kukimbia kimbia.
Mm.
Anamhadisia tu Basilisa na Basilisa kwa anaomba kwa imani kwa ajili ya mdogo wake. Kakaa kamerudi shuleni kwa sababu kalikuwa kamesitisha huduma ya kwenda shuleni kale katoto.
Mm.
Kakarudi kwenda shuleni, kalikuwa kama darasa la 3 hivi. Kakaendelea kwenda shuleni kama kawaida.
Mm.
Imefika tena muda ule mguu kaanza tena kumuuma. By that time hakukuwa kuna kitu kinatembea kwenye mguu. Unauma tu wenyewe dry. Mguu unauma usiku, mguu unauma usiku, wanamchua na majani.
Na ni ule ule.
Ni mguu ule ule. Wanampigia tu kaka yao simu sasa. Mtoto anaumwa hivi hivi na hivi, anatuma tu hela mpelekeni hospitali. Yaani anatuma tu hela, anatuma tu hela.
Mm.
Sasa huyu akafuata wenzie akamwambia, unajua mdogo wangu mimi anaumwa ule mguu ule ule ambao mimi nimemchoma kwa yule mzee. Anaambia wenzie sasa, mdogo wangu mimi anaumwa mguu vibaya.
Mm.
Huyu mmoja alishampoteza mama yake. Akamwambia mimi mama yangu mimi nilimchoma kichwani, lakini hakuumwa kichwani, alitoka shambani amefariki. Sasa umeona, yaani huyu anaamini kabisa sio kilichopelekea kifo cha mama yake, sio ile kumchoma kule. Kwa sababu yeye angesema labda anaumwa hapa, aliexpect mama yake angesema labda anaumwa kichwa au anaumwa paji la uso, yeye aliexpect kitu kama hicho, lakini mtu tu kafariki kwa sababu zingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akamwambia sio kweli bwana, mimi mbona mama yangu amefariki, mimi nimechoma kichwani lakini mama alijisikia vibaya tu amefariki, sio kweli.
Mm.
Yeye anaendelea kuasisitiza, I think something is wrong na kule tulikoenda. Kwa nini anaumwa mguu ule ule sehemu ile ile na akipelekwa hospitalini tatizo halionekani? Akiombewa linatulia. Mimi naombeni mnipeleke mimi kwa ule mzee mimi nikaongee naye kwamba
Bwana Boniface.
bwana Babu ndo anaambia kwamba mimi nipelekeni kwa ule mzee nikaongee naye, mimi naogopa isije ikawa vile vitu tulivyofanya kule ndo vinapelekea mdogo wangu kufanyaje kuumwa.
Ah, babu. Mm. Mm.
Wakarudi yule akawa ana complain kwamba anataka akaonane na ule mzee kwa sababu anahisi kinachomfanya mdogo wake anaumwa huo mguu bila kupona itakuwa ni lile tukio aliloenda kufanya kule. Kwa hiyo akaongea tu na wale mafriends ambao walienda wote. Hakuongea na mtu mwingine, yani hakumshirikisha mtu mwingine. Yule Kishito akamwambia haiwezekani, mamangu mimi nilichoma kichwa lakini yeye katoka shambani anajisikia vibaya akafariki.
Mm.
Haina uhusiano, acha uoga, haina uhusiano, endeleeni kumtibu, maisha mengine yaendelee.
Mm.
Yule Boni akawa sasa hela zake ashaanza kuziweka kwenye biashara kubwa kubwa. Yaani biashara kubwa kubwa, ni mfanya biashara, anauza vitu vya jumla, duka la jumla, huku kuna kule, hela ambayo ipo benki ni hela nyingi. Huyu babu sasa mtoto akiwa ameshaanza kupona amerudi shule, akawa sasa anamwambia kwamba mimi nataka kiwanja ambacho mimi ninacho kipo eneo la chini sana, sipataki mimi huko, nataka kujenga ukanda wa juu. Kwa hiyo tafuteni mtu anayeuza shamba ukanda wa juu.
Mm.
Kwa sababu huko ukanda wa chini ni kama viwanja vile vya kurisishwa na babu sijui baba, kwa hiyo kipo ukanda wa chini, lakini yeye huko anaona kama hawezi kuishi huko, kwa hiyo anataka mtu ambaye ana kiwanja ukanda wa juu aweze kununua kwa ajili ya kujenga.
Mm.
Akiwa anawaza hivyo, mtoto akaanza kuumwa tena, yule Shukuru Akaanza kuumwa tena mguu. Na alishaenda shule vizuri, anaendelea vizuri. Akaanza kuumwa tena mguu. Kuumwa mguu, yani akianza kuumwa tu mama yake anaota ndoto zile zile. Mazingira mtoto amepotea, mara anacheza na wenzie, mara amepotea. Mama anaota tu ndoto zile zile.
Mm.
Wakaendelea kumuombea, wakaendelea kumuombea, wakaendelea kumuombea. Sasa Shukuru alikuwa yani kwenye kule kijijini majukumu yake alikuwa ni kukata majani, alikuwa anaendaga kunyofoa majani ya sungura. Wanafuga sana sungura sometimes kule. Kwa hiyo alikuwa na sungura wake.
Mm.
Akitoka shule lazima apitie kwenda kukata kunyofoa majani. Yaani ni lazima akatafute majani ya sungura. Yaani si unajua watoto kuna vitu wanapenda penda kufuga kama kuku, sijui sungura.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na sungura wengi kweli.
Mm.
Yaani wanaweza kafika hata 10. Kwa hiyo anaendaga akitoka shule anapita huko kuanzia njiani anaporudi anapitia majani ya sungura wake. Basi akawa ameumwa, amelazwa hospitali hapo Huruma Hospital. Hali ni ile ile, mtoto anagongwa tu masindano ya kulala kwa ajili ya kupunguza maumivu ya mguu. Mwisho wa siku akawa kaka yake huyo babu akaagiza kwamba mtoto aletwe Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Mm.
Akawa amelazwa Amana. Mtoto amelazwa hospitali ya Amana.
Mm.
Kwanza walienda mpaka Muhimbili, akapewa matibabu, akarudi, akawa yupo chini bado ya babu. Mamake babu akaja akawa anaishi kwa babu. Sasa ndo anaona babu anamwambia kwamba hapa naangalia tu nyumba, nimeongea nao wamekubali niishi hapa. Kumbe ni nyumba yake kanunua. Nyumba nzima kanunua, anakaa luxury life. Anamwambia, anamdanganya mama yake, haya magari ni ya watu, mimi hapa nalindaga tu, nimewambia kwamba wazazi wangu wanataka kuja Dar es Salaam, wana mgonjwa akanikubalia kuishi. Hakuambia kama pale ni kwake.
Mm.
Kwa hiyo akawa wakienda kwenye matibabu anarudi nyumbani. Muda ukawa umeenda kama 2 weeks wanahudhuria hivyo Muhimbili hivi. Mwisho wa siku baada ya siku kadhaa akawa ameenda Amana. Ameenda tu kwa ugonjwa mwingine, sio tena wa mguu.
Mm.
Mguu unapakwa dawa, matibabu hivi kidogo maumivu yamepungua. Lakini akaumwa tu ugonjwa mwingine. Ameumwa ule ugonjwa, akalazwa, mwisho wa siku akaruhusiwa. Wakarudi nyumbani na mama yake. Akaendelea kwenda shule kama kawaida. Basi Lisa akawa naye yupo anamuuguza uguza mdogo wake kama kawaida. Akajaga akaumwa tena msimu ambao ni wa kulima.
Mm.
Kwa hiyo mama akawa anashindwa kufanyaje? Kwenda kwa ajili ya masuala ya shambani hivi vinavyochanganya na ushamba wa hapa na pale. Kule Basilisa akawa ameambiwa amlete mdogo wake hospitali. Basilisa akawa amemleta mdogo wake hospitali, amekuja naye.
Mm.
Amekuja naye akawa amepelekwa Ocean Road, sijui akawa anasema anampima sijui kansa ya mifupa sijui nini. Akawa amelazwa kama siku mbili.
Mm.
Alipolazwa kama siku mbili, yule mtoto akawa anamwambia dada yake sasa kama Basilisa. Akamwambia mimi namuonaga babu ananikimbiza kila siku. Yaani ananikimbiza na ananikimbiza na kisu, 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 kisu kipo kama chuma.
Mm. Mm.
Ananikimbiza kila siku, ananikimbiza kila siku. Yaani amelazwa tu siku mbili, hiyo siku alolala ya kwanza kuamkia asubuhi. Ndio anamwambia kwamba namuona kaka fulani ana tabia ya kufanyaje?
Ya kumkimbiza.
Ya kunikimbiza toka nyumbani, ananikimbizaga sana.
Mm.
Na leo ilibaki kidogo hivi anikamate.
Mm.
Yaani usiku ilibaki hivi kidogo anikamate. Alikuwa ndo wale wameshapata zile sakramenti za Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo alikuwa ameshapata hiyo sakramenti na zile vipaimara. Kwa hiyo ni mtu alikuwa anasali sali hizi rosari sijui nini. Unajua watu wakishatoka kupata hivyo sakramenti wanakuwa watoto fulani wapo kwenye maadili sana na wanasali pia sana.
Mm.
Kwa hiyo anasali sala fulani, sijui sala ya Mtakatifu Yosefu, sijui sala ya nani, anasali. Namwambia ni alikuwa anakaribia kunikamata nikasali sala ya Mtakatifu Yosefu. Honestly mimi sijui sala ya Mtakatifu Yosefu.
Mm.
Mimi najua tu kusali kawaida. Kwa hiyo yeye akawa anamhadisia dada yake, dada yake basi naye anamwambia asali asali. Akalala hiyo siku mchana akamwambia ni leo hivi, yani nimelala tu kidogo lakini kidogo anikamate. Yaani nimelala tu hivi kidogo anikamate. Dada yake anampa chakula kama kawaida mchana, wanaendelea na taratibu. Amekuja kulala kama dakika 5 tu hivi. Dada yake anakuja kumwamsha, hayupo. Kwa mtoto ameshafariki. Yaani ndio yupo kwenye process za kungoja sijui majibu, sijui manini manini, changanya na omaoma nyingine, akawa amelazwa.
Mm. Mm.
Anakuja kumwamsha mdogo wake hayupo, ameshafariki.
Tayari amefariki.
Tayari amefariki. Lakini hiyo siku ambayo alilazwa akapata muda wa kukaa na dada yake, ndo alimwambiaga toka huko nyuma kaka fulani ana tabia ya kunikimbizaga. Hiyo siku aliyomwambia ndio ilikuwa kama mara ya kwanza anamwambia. Lakini kumbe mtoto toka huko nyuma hivyo vitu alikuwa anafanyaje?
Navyona.
Anaviona huyo Shukuru. Basi amefariki mchana kama saa 9.
Mm.
Amefariki huyo mtoto.
Baba, kama unavyojua msiba ukitokea hapa na pale, Basilisa haelewi kinachotokea, analia huku na kule huku na kule, simu zikapigwa, mimi akanitext, Shukuru amefariki hivi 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 hivi. Na mimi nilikuwa kama baada ya wiki mbili mimi nakuja, baada ya kama wiki mbili nilikuwa nimepanga naenda wapi? Kwa baba.
Mm.
Lakini sasa nikawa nimegairisha kwa sababu ya Basilisa alikuwa tayari ni friend wangu toka mimi kuja kijijini hivi, ni mtu ninayemjua kwa upande wa baba, ndo friend ambaye naweza nikasema ni friend. Tofauti na ma friend wengine ambao nimesoma nao hivi hivi na hivi. Yule ni friend wa kitaa tu wa mtaani. Basi mimi nikasema kwa nini niende baada ya hizo siku kadhaa? Wacha tu niende saa hii kwa sababu kuna msiba na nini.
Mm. Mm.
Basi hivyo hivyo. Sasa huku basi sasa si yupo Dar es Salaam. Kaka yake naye yupo Dar es Salaam.
Mm.
Ndugu wengine ambao wanatakiwa wajumuike kwa ajili ya kusafirisha msiba wapeleke wapi? Moshi kule kuzika. Ndugu wengine wanaandaa msiba nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilipofika kule kwenye mazishi kwenye msiba kwa kina Basilisa, nilikuwa nafahamiana tu na wale ndugu wengine na kwa sababu kaka zangu na dada zangu walikuwa wamekuja kwa ajili ya huo msiba.
Mm.
Lakini Basilisa alikuwa yupo Dar es Salaam, yaani atafika siku ambayo mwili unawasili nyumbani.
Mm.
Basi ile ile siku ambayo yeye aliniambia kama kesho yake mimi ndo nikaja. Kwa sababu sister alinitafuta akaniambia rafiki yako kafiwa na mdogo wake. Sasa yule mimi ni rafiki yangu, lakini sister kasoma na ndugu zake Basilisa. Yaani ni watu ambao wamesoma wote, ni marafiki, ni majirani. Kwa sister akatoka Arusha mara moja naye akawa amefika kwa ajili ya nini? Hivyo. Ile siku ambayo sisi tumefika usiku wake yule babu anatakiwa anamwambia mama yake kwamba kuna gari zinakuja zinaleta matofali, zinaleta material ya kujengea. Yaani kuna leo babu anapiga yani taarifa za pole kila kitu, tunafanya maandalizi, mama ndio yupo kwenye hali ya kunini nini. Mwanae anampigia simu anamwambia naomba tafuta vibarua wafyeke eneo fulani, kuna gari zinakuja na material ya kujengea, mchanga, matofali, sijui nini, ili papatikane sehemu ya kuhifadhi.
Alikuwa hana taarifa ya msiba.
Ana taarifa ya msiba na alishampa mama yake pole na alishamwambia mama nafanya taratibu ya kumleta mdogo wangu nyumbani hivi hivi hivi. Baadaye ndo anampigia simu anamwambia kwamba tafuta vibarua wakati eneo fulani kwa ajili ya kuweka matofali yangu na mchanga. Huko kuna sehemu wanatoaga matofali, si hawafyatui kama huko. Yale matofali kama yanakatwaga kwenye miamba. Somewhere huko wanaita sijui imo huko. Basi mama yake akamwambia unaleta matofali, unaleta raw materials za kujenga na kati tuna msiba. Kwa nini usingoje ukajenga baada ya msiba? Si unaelewa?
Mm.
Akamwambia mama, huyu paka tuje ule mtoto alifariki siku ya Alhamisi.
Mm.
Akamwambia mama, mimi naleta raw material kabla hatujamzika babu, lazima niwe nimeshajenga nyumba. Marafiki zangu watashukia wapi? Huku mjini wanajua kwamba mimi nina maisha, alafu akija hapo atanidharau. Nyumba inatakiwa isimame kabla ya huyo mtoto kufanyaje? Kuzikwa. Mama akamwambia watu watakufikiriaje babu? Unafanya nini? Kwa nini? Kwa nini usisubiri mpaka msiba ufanyeje?
Mm.
Uishi. Akamwambia ma, mimi ndo nimesema. Mimi ni mtu ambaye sasa hivi na biashara zangu na marafiki zangu watanielewaje? Kwao walikuwa na nyumba tu ya asili.
Mm.
Kwa hiyo akawa anamng'ang'aniza mamake kwa kigezo hicho cha kwamba itakuwaje?
Mm. Mm.
Yaani watu kutaendaje yani?
Mm.
Basi mamake wakabishana, mamake akakata simu. Mamake anatoka anaongea na hiyo simu hapo, si yupo na wale wa mama wengine kwa ajili ya kumsupport, si unajua mama amefiwa tena. Kwa hiyo aliamka akaenda akaongelea nje na ile simu.
Mm.
Alivyokuwa anaongelea nje sasa ndo ananiambia niko na Basilisa hapa, ndio Basilisa akawa anamuuliza mama hivi hivi na hivi, mamake akamwambia rafiki yako kashafika. Basilisa ndo naongea naye, yupo na kaka yake, sasa ndo wako huko anapanga taratibu za nini? Za kumleta mdogo wao nyumbani kuzikwa. Basi mamake ndo ananitonya pale ananiambia eti babu anataka kuleta vitu vya kujengea. Ah, mimi hata sikumjibu wala nini.
Mm.
Mimi yani hata sikumuelewa, yani honestly sikuelewa hata alikuwa anasema nini. Yaani nilijikuta tu kichwa changu kipo busy, sikuwekea maanani.
Mm.
Yaani sikumuelewa alichokisema. Basi kama mtoto si alifariki kama saa 9, maanake kesho yake ile. Ndio sisi tumefika saa 6, saa 6 tupo wote, saa 7, saa 8 tupo wote. Saa 9 lori zinafululizana. Lori zinakuja, bado mama hajatoa taarifa kwamba watu wafyeke sehemu ya kuweka matofali. Kwa hiyo gari zinakuja, zingine zimebeba mchanga, zingine zimebeba mchanga mwepesi, wanaitaga kisangiro kwa Kilugha. Mchanga fulani hivi kama huu wa Dar es Salaam, lakini wenyewe ni mwekundu.
Mm.
Wanajengea na matofali, na kuna mchanga fulani hivi una patiko kubwa kubwa kama mweusi. Yaani hizo gari za tofali zimekuja kama 3 lori, hizo za mchanga zimekuja kama 3, yaani mfululizo wa magari yameambatana.
Gari zimekuja mpaka pale zinapiga honi, tumeambiwa tulete mchanga hapa tuonyesheni tunamimina wapi. Bado migomba iko eneo lote hapajafyekwa.
Mm.
Basi wakampigia simu akamwambia sisi tumefika mpaka hapa hatuoni sehemu ya kufanya nini? Ya kuweka mchanga.
Mm.
Akamwambia bwana nyie shukeni, mimi nawatumia hela sasa hivi, tafuteni vijana hapo mtaani wakate migomba eneo fulani. Kakata migomba, kakata miti haraka haraka mpaka baki bare space kwa ajili ya kumiminiwa mchanga na manini na matofali.
Mm.
Wakaweka. Yaani watu wanashangaa kitu gani kinaendelea. Na vile unajua tena udaku wa matukio.
Mm.
Hata wewe ungekuwa excited tu kuona huku kuna msiba. Mbona kama kuna ujenzi tena?
Mm. Mm.
Yaani ipoje? Wale waliofyeka pale wakapigiwa simu wakaongeza eneo la kufyeka, akapigiwa fundi mmoja wa nyumbani kule ambaye ni wanasemaga ni fundi maarufu maarufu kwa kujenga nyumba za matofali. Akapigiwa, akaja na mafundi wengine wakaweka vipimo, wakaotesha, wakatengeneza engo zile. Nyumba ipoje, ramani hivi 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 na hivi. Hiyo ni mida ya saa 9, saa 9, saa 10. Saa 11 mafundi wameishawekwa, wameishavuta umeme kwa jirani, wameweka umeme. Kesho asubuhi swala la ujenzi linaanza. Mama yake anapingana, analia, anapingana, anasema kwa nini watoto wanisikilizi hivi hivi na hivi. Baba yake Basilisa yupo, lakini ni wale wanaume wame nani sana pombe.
Umeathirika sana na pombe.
Yani ni wale na most of people there huko Moshi, Tarakea huko ni wale wanaume wanakunywa pombe. Hata kuna skendo ulisikia kwamba shughuli hawana kwa sababu ya pombe. Kuna kipindi ilivuma sana kwamba wanawake wa huko wanaendaga huko Kenya kwa ajili ya nini?
Mm.
Ndio ukweli uko hivyo, unaamka asubuhi mtu amelewa tayari.
Usiku kuchwa amelewa, mchana hayupo, ameenda kwenye kulewa.
Ehe. Watu wanahangaikaga na maisha ni wamama, ndo wanajua mambo ya shamba, ndo wanajua mambo ya nini. Kwa hiyo even baba yake best yangu huyo naye alikuwa that kind of man.
Mm.
Sio mlevi wa kupindukia, lakini ni mtu akiamka asubuhi lazima akasaini kwanza kwenye sehemu za pombe hivi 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 na hivi.
Na pombe zao ni zile pombe za asili.
Ehe. Kwa hiyo yeye mwanae akimpa tu 10,000 akimwambia baba tunafanya hivi ana agree, lakini mama ndo anafuatilia. Ikaenda ikatafutwa ile kitu ya kukatia miti inaitwa chainsaw.
Mm.
Palifyekwa siku hiyo hiyo miti, yani vibarua ile imeisha tumwa kesho, unaambiwa kuna 5,000 twende ukabebe miti sehemu fulani, 15,000 twende. Vijana ni walijaa. Ni hiyo chainsaw ikilia tu.
Alitoa ajira hapo
Alitoa ajira ya fasta fasta ya kumwaga, yani watu ni chainsaw tu inanguruma, miti inadondoka tu, miti inadondoka tu, miti inadondoka tu.
ya kumwaga.
Watu wanabeba haraka haraka, wanatoa wale matawi matawi.
Mm.
Uwanja ukapatikana fasta, watu washachomeka zile nani za kuanzia asubuhi ile. Tumelala msibani, tumeamka asubuhi, zege linakorogwa, msingi unaanzwa. Ije ifike saa 7 washapiga kama kozi 3 4. Hivyo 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 hivyo, mazishi yakapangwa kwamba atafanyika siku ya Jumanne ya wiki inayokuja.
Ambapo ujenzi ulianza siku gani?
Mtoto alifariki Alhamisi.
Mm.
Alifariki Alhamisi jioni ya saa 9. Kufyeka kila kitu kikafanyika kesho yake kama asubuhi nini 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 nini.
Ijumaa hiyo.
Ijumaa ujenzi ukaanza Jumamosi, ambayo kwa taratibu ambazo kwa kuhisiwa walivyokuwa wanahisi yule mtoto angetakiwa azikwe siku ya Jumanne.
Mm.
Jumamosi ujenzi ukaanza, watu wako busy mpaka wamevuta umeme kwa majirani, kuna mulika, watu wanajenga.
Mm.
Jumamosi yote wamejenga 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 wamejenga. Jumapili nyumba ishafikia sehemu ya madirisha, ya madirisha wameshakata, wanafumua, wanaendelea huko juu. Yaani ni mafundi wote wa mtaa walikuwa wanafanya kazi pale.
Mm.
Na saa hizo siku kumepoa, ni mabati zinaletwa, ni simenti zingine zinaongezwa, ni ndoo za rangi zinaletwa, mafremu ya madirisha yale machuma, hizi vioo za aluminium, milango, masinki. Yaani kuna vurugu. Yaani kuna vurugu ya ajabu inatokea. Yaani utafikiri ni mtu alimkandarasi alipewa hela ajenge daraja ya Magufuli afu hakujenga na anasikia Magufuli anakuja, vile huo muhaho unakuwa. Ndio vile pressure ya kujenga hiyo nyumba ilikuwa.
Mm.
Mpaka msiba watu wanashindwa kuelewa ni nini mbaya na huku. Nini? Mpaka vitu vingine nakwambia anapiga simu kwa kaka zangu, kwetu hamna sehemu ya kuweka kitu fulani, nampigia bro. Wewe mimi hapo kwetu hakuna sehemu ya kuweka vitu vyangu, kuna watu wanaleta vitu hapo, naomba nihifadhie nakuja. Bro hajamaliza amekata simu na ni gari imefika. Inashusha ndoo za rangi, sijui nini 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 nini, inabidi mchukue muweke ndani.
Mm.
Sasa watu wanakaa na waza, huyu babu ni kunaendaje? Yaani watu hawaelewi. Jumapili hiyo, Jumatatu ikafika. Walijenga mpaka saa 4 saa 5 mafundi, na akaambia msiondoke kokote, hela ya kula hiyo hapo, laleni hapo, mtu asiende kokote, asubuhi mtasumbuana, mtaenda kunywa pombe.
Mm.
Kaeni hapo hapo. Sisi tunalala msibani, tunaamka msibani, tuna hivyo kama kawaida, mkienda nyumbani mmeenda kuosha hapo mna Jumapili yenyewe sasa.
Mm.
Ndo wameshafika kabisa sehemu vile wanaitanga lenta.
Watu washafumua vibaya.
Wanafanya sasa finishing.
Ehe, wanaanza kuweka zile mbao na waweke bati. Jumatatu sasa, ambapo mtu anatakiwa si azikwe Jumanne. Jumatatu ndo kazi inapigwa, kazi inapigwa, wengine wanachukua zile za kuchoronga matofali, wanaanza kuchomeka yale machuma ya madirisha. Wengine milango hivi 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 hivi. Jumatatu ambapo ndio imebaki siku moja mtoto afanyeje?
Mm.
Azikwe. Simu ikapigwa kwamba tumeahirisha, taratibu hazijakamilika mpaka Alhamisi. Yaani mtu anatakiwa azikwe Jumanne, lakini anatakiwa akae Jumanne, Jumatano mpaka Alhamisi.
Mm.
Kuna taratibu hazijafanyaje? Hazijakamilika. Na ambaye anatoa hizo hela za kuleta mwili ndio huyo babu, na ndio amepiga simu kwamba taratibu hazijakaa sawa, hatuziki tena Jumanne, tunazika Alhamisi.
Mm. Na mwili wa mtoto huko Dar es Salaam
Jumanne huko Dar es Salaam ndio mtoto alikofanyaje?
alipofariki.
Alikofariki.
Mm.
Ndugu ambao wapo Dar es Salaam, ndugu jamaa na marafiki waliopo Dar es Salaam ndio wanakutana. Msiba upo kwa babu nyumbani kwake, ambako alipompeleka mama yake aliwaambia kwamba ni kwa sehemu anakofanya kazi, lakini by that time alikuwa ashaonyesha real face kwamba pale ni kwake na zile gari zinazoonekana pale ni za kwake. Kwa hiyo msiba ulikuwepo upo kwao Bunju B.
Mm.
Wako wanakaa Bunju B. Basi wakaendelea, akamwambia kwamba bado mpaka Alhamisi. Si unajua udaku tu, hata mimi nikirudi nyumbani kwetu kuna udaku unapigwa hapo ndani. Kwa nini hivi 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 na hivi, ukikaa hapo msibani kuna udaku unapigwa. Sema udaku mwingi unakupita juu ya lugha. Lakini ule mwenye unakuja ehe, yani ziko tu, yani ziko tu.
Umbea umbea za chini chini. Mm.
Ah, huyu atakuwa ameua mdogo yake, mbona anajenga huyu? Aki mama Basilisa alikaa msoto, alikuwa na depression, ni mama amefiwa, alafu ni mama si mzee sana, kama yani kama kijana kijana, alafu ndio mtoto anamvuruga anajenga, yani ni mama ameishiwa sasa hata matumaini, anatilia kweli huruma.
Mm.
Basi ikafika Jumatano, mpaka inafika Jumatano krili zimeshachomekwa kila kitu, ndio hizo aluminium wanaweka. Washaanza kupiga ile rangi ya rafu ile ilivyo kama vipele vipele, sijui ndio chopping kwa nje wanakoroga. Yani kuna fujo.
Nyumba yani imeshakamilika yani.
Ehe, huko watu mnakuja msibani, kuko na mabia, kuko na mambuzi ya kula, kuko na mbege, kuna nini, watu wanakesha msibani, watu wanacheza kamari kama kawaida. Hiyo kitu ipo kwa Wachaga, sijui upande mwingine. Yaani msiba ukiwekwa, vijana mnawamaamia kwenu kucheza kamari.
Mm.
Na wewe kama unajua kucheza kamari unapata hela hapo kweli.
Mm.
Yaani ni vijana, yani kama kwenu ehe, wanakujaga kucheza kamari.
Ni sherehe sasa hivi.
Kwa hiyo wale watu wa kamari sasa hata hawachezi kamari, wako kwenye kibarua ya nyumba. Huyu usoa mchanga, huyu fanyaje fanyaje. Hivyo imefika Jumanne usiku wanapaka rangi. Nyumba inapakwa rangi, bati ishawekwa, kila kitu inapakwa rangi. Jumatano ndo watu wanafanya usafi. Kaka zake wengine na basi sasa wanakuja pale wanasema, jamani wadada, tunaombeni mkatusaidie kudeki na kupuliza dawa kwa sababu rangi ilikuwa ina harufu sana, tunajua nyumba mpya. Tiles washashindilia kila kitu. Hiyo Jumatano tunaenda tunafanya usafi, nyumba mpya imesimama, nyumba ambayo imeanza kutengenezwa siku ya Ijumaa
Ni wiki tu tuseme.
wiki tu nyumba imesimama, umeme TANESCO walisumbuliwa, walikuja na gari zao, walikesha hapo, umeme ukawaka siku hiyo hiyo nyumba nzima. Yaani wakati wengine sijui mnaweka madirisha wiring inatembea. Wengine sijui mnafunga chips au yani ilikuwa kitu ambacho sijawahi kuona. Ni mafundi walikuwa wengi, wengine waliagizwa kutoka huko Motown, afu ni hela ni hela.
Ni hela, ni hela.
Si ule mtu ehe.
Na walikuwa wengi, kila mtu na kitengo chake.
Na wale wengine kabisa paka waliochora ramani walitoka huko Moshi mjini huko. Walikuja na vijana wao.
Professional wale kabisa.
Ehe, yani watu walikuwa wanajua wanachokifanya.
Mm.
Kwa hiyo Jumatano sisi tukawa tuna kazi ya kusafisha tu na kupiga piga rangi, kufungua madirisha, ndio anatuma hela kwa hao kaka zangu wengine, anawaagiza tao kwa ajili ya kwenda sijui kuchukua mapazia, wakaenda akachukua mapazia akawapa tena hela nyingine ya kuleta magodoro.
Mm.
Magodoro yale magodoro fulani hivi yalikuwa magumu sana mazuri QFL kama unakumbuka.
Mm.
Wakaenda akachukua magodoro mengi. Gari imekuja na magodoro kama 20 hivi.
Mm.
Si unajua msibani watu wanalaga laga kwenye mikeka, wanatandika mikeka hivi.
Mm.
Kwa hiyo wale wanatandika mikeka afu magodoro. Magodoro yakaja, vitanda ndo havikununuliwa, magodoro ndo yakawa yametandazwa kuanzia sebuleni kwenye hivyo vyumba, magodoro yanawekwa hata mawili mawili matatu kwa sababu ya watu wanaokuja msibani.
Mm.
Siku ikaenda, ile siku ikaenda, usiku ikaenda, usiku ikaenda. Sasa ile siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi, siku ya kuzika, mama yake akiwa amekaa, tumekaa hivi, wamama wanaimba Zile nyumba za matumaini. So unajua tena kesho asubuhi ndo siku ya mwili unafanyaje, unaripoti. Maanake wala anatoka Jumatano huku kama saa 10, wanatoka Dar es Salaam Jumatano kama saa 10, watafika Moshi saa 11, saa 10. Wanatulia sehemu ndo wanafikisha mwili asubuhi. Kwa hiyo zile sala kwa ajili ya kuwapatia watu nguvu kwa sababu ya msiba wa kesho, kuwatia watu imani, au watu wanasafiri na mwili wafike salama.